Rozi,
Be.
kama nilivyokueleza kwamba saizi narudi masomoni mwaka wa mwisho. Zingatia niliyokuambia kwamba kuondoka kwangu isiwe sababu ya kujisahau. Umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Mimi na wewe ni wachumba tayari. Na pete yako, lakini pia una pete yangu. Kwa hiyo nahitaji nikirudi tufanye maisha. Changamoto zisikufanye ukaingia katika tamaa. Lakini pia kutokuwepo kwangu kusikufanye wewe ukasahau ndoto tulizozipanga mimi na wewe. Kwa hiyo nakuomba kwenye hilo, naomba ulizingatie. Umeshaniibia tayari moyo wangu. Kwa hiyo sihitaji waniibie penzi langu.
Ndio, nimekuelewa. Na mimi pia nakusihi, huko uendako ukumbuke kabisa kwamba huku nimemwacha fulani na nakutegemea kwa kila jambo. Usije ukafika huko ukapata vishawishi, ukaona wengine wanaokufaa ukaamua kujichukulia.
Inatosha. Kwa hiyo usizungumze maneno mengi, utaniumiza, sawa? Mimi naelewa. Umeelewa vizuri? Naelewa. Kuwa na amani. Amini kuwa mtu anayeagana na wewe leo, kesho ni mume wako bora. Kuna jambo jingine unahitaji kuniambia?
Nitakukumbuka tu mpenzi wangu, lakini nitajikaza tu hivyo hivyo. Nitakuombea kwa Mungu ufanikiwe katika maisha yako, ili siku moja tuje tujenge maisha yetu sisi wawili, mimi na wewe. Ni hayo tu.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini nitakumisi sana.
Nakumisi pia.
Nitakukumbuka daima, lakini ninapoondoka usije ukanisahau.
Nitakukumbuka pia mpenzi wangu, nimekuzoea sana.
Sawa, kwa hiyo nakuomba uzingatie, lakini hapa sina kiasi kikubwa cha kuweza kukuachia, lakini kwa kipindi hichi ambacho mimi sitokuwepo, nitakuachia chochote kitu ili kusudi ukae unajikimu. Umeelewa vizuri?
Ni kweli.
Kwa sasa sina kiasi kikubwa sana. Chukua hii pesa.
Nashukuru.
Nitakapoondoka nikienda, tutajaribu kufanya mawasiliano. Kama kuna changamoto utanielezea niweze kukusaidia. Umeelewa vizuri? Usisite kunipa taarifa kwa jambo lolote ambalo utaona haliko sawa.
Ndio, nimekuelewa. Nitafanya hivyo.
Kwa heri.
Kwa heri.
Mimi naomba niondoke.
Haya, ufike salama huko uendako.
Ah, sawa.
Wewe umetoka wapi?
Nimetoka kwa rafiki yangu.
Yule ni rafiki yako?
Eh.
Wewe unahisi mimi sijakuona?
Eh, umeniona ndio, ni rafiki yangu.
Hivi mbona siku hizi una jeuri sana?
Sio kwamba mimi nina jeuri. Mimi nilienda kuonana na rafiki yangu mara moja.
Yule ulikuwa unamwaga ni rafiki yako?
Eh, ni rafiki yangu.
Tangu lini wewe unakuwa na urafiki na mtoto wa kiume?
Tangu lini?
Eh.
Kwani ulikuwa hujui au?
Alafu ujue mimi nitakumamata makofi ujue.
Kwa nini?
Wewe unajua unazungumza na nani hapa?
Nazungumza na kakaangu.
Sasa unaongea utumbo gani hapa? Au unahisi mimi sijakuona?
Hapa sijaongea utumbo.
Hujaongea utumbo?
Naongea ulivyoniuliza.
Alafu siku moja mimi nitakuja nikufanyie kitu kibaya, unaelewa?
Ah ah.
Mpaka mzee anione mimi mtu mbaya.
Hapo sasa kaka unavuka mipaka yako.
Toka hapa. Mabinti wengine bwana. Ah. Mtoto wa kike lakini unakuwa kirukaruka tu ovyo ovyo. Kazi ufanye hapa nyumbani kila siku kuzurura zurura tu. Ulione.
Samahani, nimefika kwa kina Rozi pale, lakini nimepewa taarifa kuwa hayupo nyumbani kwao.
Lakini kuna mtu amejaribu kuniambia kuwa ana muda mrefu sana haonekani na ameshaondoka mazingira yale. Sasa wewe ni rafiki yake, hauwezi kuwa na taarifa ambazo ni za msingi zaidi?
Ninazo taarifa kuhusu Rozi. Rozi bana alipata matatizo. Yaani kwa ufupi alipata changamoto sana tu. Akawa amenifuata nimsaidie.
Ndio.
Lakini baada ya kunifuata nikamsaidia, nikampa maelekezo, nikamwambia dada yangu kwamba kuna mtu atakuja hapo. Rozi kawa ameenda kwa dada yangu na kwa muda huu yuko huko nyumbani kwetu kwa dada.
Alipata changamoto gani?
Twende ukamuone. Na Isa ataenda kuelezea changamoto zake. Maana alijaribu sana kukupigia simu, ukawa huko hewani, namba ambayo ulimpa.
Ana muda gani sasa hivi hayupo nyumbani?
Ana muda?
Yaani mpaka nashindwa kuelewa. Basi sawa. Huko kwa dadako sio mbali sana.
Hamna, ni mbali. Maana alisafiri kabisa.
Lakini kwa nini hakuniambia?
Sasa angekupata vipi? Alijaribu kupigia simu, namba yako haipatikani.
Anyway, cha msingi wewe niambie tuondoke lini?
Siku yoyote tu utanishtua kama ukipata nafasi.
Au sio? Tukianza kesho asubuhi, maana yake tunaweza kufika.
Ni sawa tu.
Basi sawa, naomba hii safari tuifanye kesho asubuhi. Maana sasa hivi kuna mambo bado ambayo najaribu kufuatilia.
Sawa.
Sawa, mimi ngoja nateremka huko chini nikaangalia angalia mazingira bondeni kwetu fresh.
Ah, sawa. Mwenyewe nimetoka huko bondeni.
Tutawasiliana sasa. Basi sawa, haina shida.
Haya poa.
Haya.
Wenyewe.
Wow, karibu.
Wow, dada.
Jamani.
Vipi za siku?
Ni nzuri.
Dada, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Umependeza siku hizi mdogo wangu.
Acha.
Sio kwa siku.
Mbona asante?
Umekuja na mgeni.
Tuna mgeni.
Karibu. Au shemeji nini?
Vipi dada? Sawa tu. Dada.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Tupo.
Asante mwana.
Karibu.
Asante.
Dada, habari za hapa sasa?
Salama tu, kwema.
Salama kwema. Watoto wa jambo.
Hawajambo. Naye jamani, Neema unakuja taarifa hamna kwamba naleteni mgeni.
Sasa simu zenu napiga jamani hazipatikani, sijui ndo kwa kuwa kijijini mtandao hamna.
Karibu kiti. Mtandao ya shida.
Asante mwana.
Umetuletea shemeji.
Kwamba shemeji.
Eti.
Hamna, ni mgeni wetu tu.
Eti. Tupo na mama nanili mameli hapa, tumekaa zetu hapa tunapiga piga story.
Nawaona.
Kaka karibu.
Asante dadangu.
Jamani, jisikieni mko nyumbani.
Haina shida.
Rozi mwenyewe kashachoka.
Yuko wapi?
Yumo ndani kalala.
Amelala?
Rozi. Neema huko amekuja. Njoo muone.
Rose. Yaani ninachokiona ndo chenyewe. Yaani sijui kama nitakosea kuita vipi, shemeji au dada, lakini nadhani dada ndo sahihi. Mahusiano yangu mimi na huyu ni kweli yapo na yalikuwepo, kwa maana niliondoka chuoni, lakini sikumwacha katika muonekano huu ambao unauona saizi.
Ndiyo.
Yaani kimsingi ndio maana unaona ninashangaa hapa, yaani sielewi mpaka saizi katika mazingira haya anafanya nini, kwa nini anaonekana katika hali hii. Na ujio wangu mimi hapa nimefika kwa maelekezo ya kwamba yupo anaishi, lakini sikuambiwa kama ana hali ya ujauzito.
Hii hali nahisi mimi kadri nilivyompokea nikajaribu kumuulizia.
Yaani
Akadai kwamba hii hali alibakwa. Akawa pale nyumbani akafukuzwa. Ndio baadaye Neema akawa amempata akamuelezea Neema naye akamwambia twende tupeleke kwa dada yangu. Walipokuja kunielezea amempokea. Sasa nimeshangaa ulipofika naye mwenyewe akawa anatoka mle ndani akawa anashangaa, sijajua nini kinachoendelea kwamba labda ndio wewe muhusika sijui.
Alibakwa.
Ndio.
Mimi nahisi hapa kuna kitu ambacho mimi naonekana kuchengwa. Rose, sitaki kuamini katika hili. Hebu naomba, yani ni kwa nini unaonekana katika mazingira haya tofauti na jinsi nilivyokueleza, nilivyokuacha kipindi naondoka kwenda chuo. Yaani Neema, hebu naomba maelezo ya msingi kuhusiana na hii hali. Yaani msitaki kunidanganya wala kunielezea jambo lolote ambalo halihusiani na ukweli unaotizama. Na kama kuna kitu mmekitengeneza kwa ajili yangu mimi kwa kumwonea huruma, tafadhali mimi naomba niambie ukweli wote unaomhusu huyo.
Hapana kaka, ukweli ndio upo hivyo. Na mimi alinielezea kuwa amebakwa, ndo nikaamua atoke kule kwao aje akae huku kulingana tu na changamoto alizozipata katika familia yao.
Alafu ilikuwaje mpaka akafika hapa? Kwa nini asingeishi pale nyumbani? Na kama alibakwa, kwa nini wasingeweza kuishi naye katika hali yake yote hii? Kwa nini aliamua kutoroka kama sio uhuni ambao anataka kunifanyia?
Hapo ndo inatakiwa aeleze, maana si yupo.
Kutokana na mazingira magumu niliyokuwa nayo pale nyumbani. Baba, mimi naomba pesa.
Ya nini?
Naumwa tumbo.
Unaumwa tumbo?
Nataka nikachunguze na afya yangu kule hospitali.
Una nini?
Sio kwamba nina nini. Nataka tu nikaangalia afya yangu naendeleaje kwenye mwili wangu. Ndio maana nimekuja kukuomba.
Fata dawa mle ndani.
Nimekuelewa baba.
Haya, fata sasa.
Lakini baba, si ungenipa tu hiyo pesa, nina shida nayo.
Wewe nenda ukachukue dawa mle ndani.
Haya baba.
Haya, nenda ukaangalia mle ndani.
Mzee wangu yani leo nimemfuata sasa. Nilimwambia nipatie pesa kidogo kwa ajili ya mahitaji yangu binafsi. Nafika pale naambiwaje? Katafute dawa ya nini? Shamba imo humo ndani. Sasa na mimi lengo langu lilikuwa nikanunue nini? Pedi kwa sababu niko kwenye siku zangu. Baada ya kujibiwa vibaya, mwenzio nikajisikia vibaya sana.
Pole shoga yangu.
Ishapoa hiyo.
Yaani hivyo unaniona mimi nilivyo hivi? Unaniona? Si unaniona kabisa?
Nakuona.
Ndugu yangu, mimi hapa nilipo pesa za matumizi. Sawa. Iwe sijui hizo pedi, nini, nguo za ndani, hajawahi kunihudumia baba wala hajawahi kunihudumia mama. Upo? Yaani pesa, yani pesa ambapo waga napata kwa mtu wangu, mimi na mpenzi wangu anayenihudumia kila kitu. Inakuwaje wewe unafeli?
Sio kwamba nafeli. Na mimi nina mtu wangu lakini ameenda kimasomo.
Sasa wewe mbona unanifelisha? Yaani mtu anatokaje anaenda kimasomo huko, alafu wewe unabaki unahangaika sasa. Ah, niambie sasa hivi utasaidiwa na nini? Hebu niambie utasaidiwa na nini sasa hivi hapa?
Ndio maana mimi nikaja kwako ili nipate ushauri kutoka kwako.
Sikiliza nikwambie sasa shogangu, ushauri wangu mimi, tafuta mpenzi. Yaani kama ni hivi tu ndugu yangu. Hey, mbona kazi unayo? Tafuta mpenzi akuhudumie. Yaani utakaa hivi, utakaa na mawazo mpaka yani hivi. Utashangaa ndugu yangu. Yaani wewe sasa hivi tumia akili ya ziada. Usipojiongeza ndugu yangu, utateseka mpaka utakoma shoga yangu.
Nikwambie tu shoga yangu, kwa ushauri wako huo, hapana, kwa kweli siwezi nikauchukua kweli.
Sasa kwa hiyo ndugu yangu nikwambie, umeniita ili nikushauri nini kwanza? Kwa akili yako haraka haraka.
Hamna ndugu yangu, nilizani una ushauri mzuri, utanishauri nielewe ili nijifunze kupitia wewe.
Sasa kama ni hivyo, baki hivyo hivyo, maana ushauri wangu mimi ndio huo shoga yangu.
Lakini
Sina ushauri mwingine tofauti na huo. Yaani kama ni hivyo tu ndugu yangu, pambana wewe mwenyewe. Mimi naondoka zangu.
Basi poa, tuishie hapo.
Siwezi mimi nikakushauri.
Mambo vipi?
Poa vipi?
Uko fresh?
Niko fresh kweli.
Samani waseti.
Bila samahani.
Unaweza ukapita huko tukazungumza?
Haina shida.
Vipi? Unakuwa unatoka hivi vipi? Unaelekea wapi?
Naelekea nyumbani.
Unaelekea nyumbani? Ah, maana kumbe nyumbani ni huko.
Eh.
Ah, vipi lakini?
Salama tu.
Ah, kama siku nyingi sikuoni mitaani mwanangu.
Ah. Ni majukumu tu ya kifamilia.
Eti eh? Aka vipi? Una simu hapo labda?
Hapana.
Au una simu? Sasa nilikuwa na shida kidogo na wewe.
Nilikuwa na shida na mimi.
Nilikuwa shida na wewe kidogo. Si unajua tena sisi vijana nini? Yaani kiufupi yani nisizunguke sana maana mimi ni mwanaume, si ndio?
Shida gani hiyo?
Mimi kwa kweli kifupi tu yani uoga nakuelewa sana. Yaani ndio hivyo kama yaani nakupenda kifupi, yani niseme tu hivyo.
Ni kweli unanipenda. Lakini mimi nina mtu wangu. Na hapo unaponiona hapa na yeye ameenda kimasomo. Kwa hiyo sitegemei kumsaliti wala kumfanyia chochote kibaya.
Nikwambie kitu.
Nakusikiliza.
Kuwa na mtu sio solution.
Ni kweli lakini namheshimu sana. Na pia ninampenda sana.
Hapana.
Sitaki kumsaliti.
Sasa aliyoko shuleni anaweza akapata wengine kwa afa akawamiliki. Afu unako huko mtaani unazunguka tu na hata pesa nini.
Sidhani kama naweza kumfanyia hivyo.
Unasikia kana kwamba kitu kimoja eti.
Ndio.
Empokea basi kuna kapesa kidogo kakapokea. Naomba please, lakini naomba upokee hata hela yangu basi.
Basi sawa.
Yeah.
Nashukuru.
Ila wewe ni binti ambaye ni mzuri sana. Isingependeza ukaishi na mtu ambaye uko mbali afu of course hata wewe yani ulivyo tu na muonekano mzuri hivi. Haikupaswi utembee wala hata kwa miguu.
Hapana.
Ndio hivyo ise.
Nimeridhika naye, nampenda hivyo hivyo.
Umeridhika naye? Basi fresh. Ila ninavyoamini tutakuwa pamoja tu.
Kama haitatokea.
Basi sawa, ngoja mimi niteremke huko nani mageto kwangu huko baadaye. Nitakucheki, sema umesema una hata simu, nitakutafuta hivyo hivyo nitakupata.
Basi sawa, tutaonana wakati.
Kwa hiyo wewe amekupatia hiyo pesa labda kivipi?
Mimi nilikutana naye pale barabarani. Tukafanya mazungumzo, baadaye kaniuliza kuna kiasi chochote kile cha pesa kwenye mfuko wako? Nikamwambia sina. Akasema.
Sema mimi nakupatia hii hapa hela. Yaani katumie hata kwa matumizi yako kidogo itakusaidia. Kiufupi tu alinipa pesa.
Oh.
Alinitongoza lakini sijamkubalia. Kwa sababu mimi nina mtu wangu na hapa tayari ameenda kimasomo. Kwa hiyo sikutaka kumkubalia na wala sitaki kumsaliti mpenzi wangu.
Kumbe.
Ni kweli.
Basi kama aliamua kupatia hiyo pesa na wewe ukumuomba, hujampokonya kwenye mfuko wake, yeye mwenyewe ndio kaamua kukupatia, basi haina shida. Sawa wifi yangu,
Ndio, mimi nimekuelewa.
lakini wewe makini
Nitazingatia hilo.
kiabananga mimi simo juu, sijui ukanishikisha kabisa.
Basi poa. Mimi nipo ndani mara moja hapa.
Haya haya, haina shida. Mume wangu nenda wapi?
Vipi?
Bwana tu nimeukuta, maana hapo ungeondoka sijui ningekupatia wapi.
Wewe nao umeanza. Mimi nawahi punda wangu kule.
Sawa, punda kila siku punda kila siku punda.
Lakini si ndio wanakufanya ule wewe ndani au?
Sasa sikiliza, kuna kitu nataka nikwambie.
Eh. Kitu gani?
Unajua huyu mdogo wako siku hizi kabadilika eh? Yaani mimi mpaka nashindwa, hata mimi kama wifi yake nashindwa hata nimshauri nini. Yaani kabadilika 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 mpaka sielewi. Yaani mpaka mdogo wako anafikia hatua ya kuongwa. Yaani anaongwa pesa njiani, kweli?
Anaongwa pesa?
Wewe kama kaka yake, wewe uyaone anayoyafanya.
Ah. Inawezekana kwa sababu hata mimi juzi kuna mahali nilimuona alikuwa na mtu fulani hivi, lakini sawa, mimi nitajua nitafanyaje. Unajua huyu binti ameharibika, kiufupi ni kwamba yani da hata simuelewi.
Yaani kabadilika, unajua? Yaani kawa malaya malaya malaya. Yaani mpaka mtu anafikia stage ya kuongwa. Eh?
Ah, hebu ngoja kwanza. Sasa hiyo kauli unayotumia malaya kivipi sasa?
Kashakuwa malaya yule, kabadilika.
Yaani mdogo wangu mimi malaya.
Mpaka hata kazi ndani afanye. Ndio utajua mwenyewe siku akipewa mimba. Mimi haya nihusu. Yaani mtu kama malaya hashauriki, haelewi.
Tatizo lingine mzee anamtetea sana. Yaani mimi naweza nikafanya maamuzi mabaya hapa, mwisho wa siku mzee ataniona mimi ni mtu mbaya. Sasa
Wewe si kaka yake, lazima ufanye maamuzi.
kwa hiyo nataka mimi nifanye.
Utafurahi dada yako unaona anaharibikiwa eh? Wewe utafurahi?
Siwezi kufurahi. Lakini hata wewe
Mtu ameshakuwa malaya kiasi hicho kweli? Haya.
sikiliza, lakini hata wewe pia ni wifi yake yule, ni mwanamke mwenzio. Kwani usikae naye chini ukamshauri?
Haya ndo anisikilize.
Hakusikilizi.
Nitamwambia nini?
Sasa kama ashindwa kusikiza na wewe mwanamke mwenzio, sasa inakuwaje? Sasa hebu mimi nitajua nitafanyaje. Ngoja kwanza niwahi kwenye kazi zangu, nikisharudi nitakuja kumshughulikia. Maana huyu binti anataka kunichezea.
Na ujipange, maana yule kashakuwa jeuri. Shauri yako.
Tulia sasa na wewe, msije mkawa mnakaa mnagombana gombana. Mimi ndio nitajua nafanyaje, sawa?
Na kazi zote ananiachia mimi, aache kumgombezi na usu.
Ah, lakini ni wajibu wako, wewe ni mke wangu. Kwa nini yote hayo mke wangu?
Kwa hiyo mimi nikuhudumie wewe na afu na yeye nimhudumie, si ndio hivyo?
Basi mama mtu usijali, sawa? Usipaniki sasa, sawa? Kwanza leo nikuletee nini, zawadi gani? Sema basi. Chochote au?
Chochote tutakacho.
Bye.
Haya bye. Sasa koma leo. Aha.
Mbona unakuwa kama hutujui? Hebu simama kwanza. Mbona kama hutujui? Okay, mambo vipi?
Safi kwema.
Poa.
Niko poa.
Wepo. Unamfahamu huyu binti?
Namfahamu, na ndio yule nilikuwa nakwambia kwamba kuna binti huwa nampenda sana hapa kijijini. Sasa unajua ninakaa nafikiria sijapata jibu mpaka sasa hivi. Kila siku unanipiga triki, hizi zimekuwa nyingi. Unataka nikueleweje?
Hivi nimeshawahi kukwambia mara ngapi wewe? Mimi sikupendi.
Yaani leo ndo unaniambia haunipendi. Hivi nilipokuwa nakugharamikia, unakuja una shida hii na kusaidia. Yaani ulikuwa unanichukuliaje?
Sikia.
Haya, hapo hapo.
Unajua?
Naomba unisikilize kaka. Naongea na wewe, usiongee na
Nimekuuliza swali, nilipokuwa nakugharamikia wewe mpaka sasa hivi unang'aa, unabadilisha nguo kama una duka la nguo. Mpaka sasa hivi unanifikiriaje mimi?
Unavuka mipaka.
Na ninakwambia kitu kidogo tu umeshindwa kunipa, kidogo tu. Kitu cha dakika 5 umeshindwa kunifanikishia.
Wewe unaona ni kitu kidogo.
Wewe, kwa hiyo unamaanisha alishakula hela zako hapo analeta ubishi.
Yaani blaza iko hivi. Huyu unavyomuona hivi, anzia miguuni mpaka juu ni mimi.
Sasa unamchelewesha nini wewe? Mbona unakuwa umekaa umetulia tulia tu?
Wewe kaka wewe, tulia Nikwambie.
Wewe sasa hebu mpe hela yake basi.
Hela stoi na anachokihitaji stoi.
Umesikia kiburi hiki sasa.
Kwani hizo hela nilikulazimisha unipe?
Hiki ni kiburi. Umenielewa?
Sasa iko hivi.
Sasa Yaani unakuwa kama mtoto jamaa.
nakwambia hivi. Hapa hapa. Hapa hapa leo tunamaliza. Unatoa hela hautoi?
Unamaliza na nani? Sitoi hela.
Unarudisha fedha urudishi?
Sirudishi.
Hivyo
Sikia.
Vipi, mbona unalia? Kuna tatizo?
Hapana, naumwa.
Unaumwa nini?
Nasikia tumbo linauma sana.
Pole sana. Una uwezo wa kusimama? Ha? Una uwezo wa kusimama? Haya, simama. Tusaidie kwenda nyumbani. Nyumbani ndio wapi? Huko eti? Haya maji ni ya kwako? Ah. Shika, shika.
Nilikutuma kuangalia punda kule.
Ndio baba, nilienda. Na nashukuru Mungu, naona leo kidogo mambo yalikuwa vizuri. Maana unakumbuka nilikwambia kwa yule mzee nilienda nikapeleka trip moja na nimerudi. Pia nikapata tena trip nyingine njiani. Kwa kifupi mambo ni mazuri.
Huyu jirani yangu ananisumbua sana.
Nani, mzee Juma?
Mzee Juma. Ametuma watoto. Fateni, fateni hera. Namwambia huyu vijana wangu bado hajarudi. Ameshaenda kwenye tenda kule mjini. Je, imekuwa kwaje mwanangu?
Mambo yako vizuri, nadhani baadaye baadaye tutampatia tu pesa mzee, hata usijali.
Sawa. Kwa sasa hivi umefika muda wa kula.
Wewe
Mama mkwe vipi?
Eba.
Wewe vipi? Wifi yako yuko wapi?
Wifi nilikuwa nimeenda naye kisimani. Sasa nashangaa mimi nimeshafika muda mrefu simuoni.
Pita huko, naongelea nyuma huko.
Yaani mimi nimefika muda mrefu hapo hata simuoni. Mimi hata sijui.
Yaani umeenda naye kisimani ala?
Ndio nimeenda naye.
Yaani binti huyu. Mzee, Yaani anazungumza kuwa wameenda kisimani wote, lakini cha ajabu karudi peke yake, anasema sijui kamwacha huko, sijui tatizo nini.
Imekuwa kwaje tena? Kwa hiyo wewe mama umeshamwacha kule kwenye kisima. Umetoka hapa pamoja?
Ndio.
Na kule?
Sasa mimi nilitangulia, tena tuliongozana tu wote, maana tulichota maji tukajitwisha, mimi nikawa nimetangulia. Sasa sijajua yeye alikalishwa nini huko nyuma.
Na nani?
Sijui alikuwa anafanya nini, maana mimi nimefika nyumbani simuoni. Sasa sijajua.
Baba,
Naam.
Samahani. Unajua huyu binti yako huyu, mimi kiufupi anataka kunishinda.
Mwanangu, wewe ni mwanaume hapa kwenye mji huu. Nimeshakwambia tandika viboko. Charaza viboko.
Yaani baba nishamwambia huyu mwanao, lakini hata nisikilize.
Mimi nimeshazeheka mwanangu. Siwezi mimi kumshika huyo.
Wewe nenda kapike, kaendelee na kupika maana hapo tuna njaa, nimetoka kazini huko nina njaa.
Yaani leo akija, yaani akikanyaga tu hapa.
Nishakwambia kaa na mdogo wako.
Hebu mumuite, muangalie kule njiani.
Mzee atakuja. Maana huyu unajua anadharau sana, atakuja.
Yaani
Na ndio na wewe ukae na mdogo wako muonye, nishakwambia. Akishapigwa mimba hapo utajua mwenyewe. Baba nishamwambia huyu amuonye mdogo wake, lakini hata nisikilizi.
Mwanangu, mimi nakuangalia wewe. Wewe ni mwanaume hapa.
Utajua mwenyewe. Shauri yako.
Sina mwanaume mwingine. Mwanangu, hebu nifuatilie hii, yafuatilie haya maswala ya dada yako.
Umemwona? Ndio anafika sasa hivi. Unajua sasa saa ngapi mzee? Unajua huyu anadharau ujue.
Huyu ni wa kutandika.
Wewe ulikuwa wapi? Wewe sinaongea na ulikuwa wapi?
Ni wa kutandika. Unamuuliza kama hebu fuata bibi wako kumle ndani.
Ona mzee, amepata maji, hamna maji.
Maji hamna.
Wewe ulikuwa wapi?
Ulikuwa wapi?
Maji yako wapi?
Wewe sina kuuliza wewe ulikuwa wapi?
Ni wa kutandika kabisa huyu.
Nitawaelezeni ukweli.
Wewe kuna nini kimetokea? Kuna nini kimetokea? Wewe sinaongea na wewe, kuna nini kimetokea?
Nitawaeleza ukweli.
Ukweli gani? Huwa kwenda kukaa na wanaume wako huko nje, yani hivyo wewe unanichukuliaje mimi wewe?
Wifi. Si tulikuwa wote kuchota maji lakini ulienda wapi?
Wewe si nikiwa na naomba ukae kimya.
Sawa wifi, tulikuwa wote.
Wewe nikiwa naongea naye unaingilia. Alafu baadaye unakuja unaanza kuniambia ambia sijui nini siongei naye. Naomba ukae kimya.
Lazima niongee sasa, tulikuwa wote kisimani.
Nitawajumlisha wote, nitawatandika. Alafu msinivuruge. Msinione mimi mtoto mdogo, umeelewa?
Ah, kwa hiyo kwambia wewe unayakuzia, si ndio hivyo?
Wewe, kaendelea na kazi zako.
Ah, basi ongea na dada yako.
Wewe nakuuliza ulikuwa unafanya nini huko mpaka umechelewa? Alafu maji mwenyewe hujaleta hapa nyumbani. Yaani mimi sijui niongee. Ile unajua unanipandisha hasira ujue.
Wewe kaka hujui tu kilichonipata mimi.
Hebu nieleze.
Lala chini. Lala Chini na. Lala chini. Nasema lala chini, nasema lala chini. Ha? Hebu mtandike. Mwasibu.
Shenzi kabisa huyu binti, unajua anadharau sana mzee.
Yaani mwanangu nilikwambia hapa. Mimi nimeshazeeka. Wewe ni mwanaume. Uko peke yako. Ha?
Yaani mimi nahangaika na punda ili yeye yale, hapo bado analeta mambo ya ajabu ajabu.
Kwa nini alete salamu mwanamke? Ha?
Na wewe, unajua leo umenivuruga eh?
Kumbe basi sawa.
Sema namheshimu baba.
Ah, sitakwambia tena.
Na mama mkwe. Sikiliza. Mdomo huko wewe. Unapiga kelele kwa nini? Ha?
Sasa ni baba, mimi nimekosea wapi?
Mimi nafundisha mtoto wangu na wewe unaleta kelele. Wewe imekuwa kwaje?
Lakini baba, mwanao anafahamu yote anayoyafanya wifi yangu.
Umeshamwambia
Nishamweleza ndio.
mwanangu.
Ndio.
Wewe nakutegemea, wewe ni mwanaume. Huyu kesho kutwa anatuletea mali. Tuko hapa kijijini.
Wapi? Baba, kwa huyu.
Eh.
Kuna mali kwa huyu binti?
Lazima ataolewa mwanangu.
Ah, hamna. Hamna mzee.
Hmm?
Mzee hapo hamna.
Ah.
Sina imani, bora niendelee kukomaa kwenye punda huko. Nitapata hela.
Mwanangu. Hata mimi akiolewa leo, kesho nafuata amani. Nikileta 200,000 naenda kununua nini? Punda. Naongeza tena punda. Mwanangu, usichoke, piga tandika tandika tandika.
Ah, nitachoka mzee.
Eh?
Kama nikupiga mtu mwenyewe anapiga linakimbia kimbia nitachoka.
Nitamwambia sasa na shemeji yangu mjomba wenu aje sasa.
Ah, afadhali.
Nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo lipi?
Ndugu yako nimebakwa.
Umebakwa?
Ndiyo.
Ulikuwa unatoka wapi?
Nilikuwa kwenye harakati za kutoka kuchota maji na wifi yangu.
Ha. Kwa wale wabakaji walikubaka ukiwa na wifi yako au?
Hapana, haiko hivyo.
Kumbe.
Wifi yangu alitangulia kidogo. Baada ya kuniacha nyuma, na mimi nikawa nimesahau kitu. Nafunga mtandio wangu, nikabeba ndoo, naenda kidogo nakutana na majamaa wawili.
Hao majamaa walikuwa na kufahamu au mwenyewe ndio uliwajua?
Wananifahamu pia nawafahamu. Wakanisimamisha pale, nikashusha ndoo yangu. Tukaongea mawili matatu. Yule jamaa mmoja alikuwa ananidai hela yake, aliwahi kunipa hela yake. Alinitongoza kiufupi tu, akanipatia hiyo hela, tuliahidiana kitu.
Ha. Kwa walikutongoza afu kachukua hela yake.
Sasa tumekutana nao hiyo jana, ndo wakaanza kunidai sasa. Anasema kile ulichoniahidi naomba ukitimize. Na mimi nikakataa, akaniambia kama vipi nirudishe hela yake. Sasa na mimi maisha yangu ndo haya, sina hata hela mfukoni.
Lakini na wewe rafiki yangu, tangu lini hiyo tabia ya kunachukua hela za wanaume? Eh? Yaani unachukua hela ya mwanaume afu unaitumia unaachana naye hivyo hivyo. Hiyo tabia umeanza lini?
Wewe hujui tu kwa nini nafanya hivyo, na sifanyi hivyo kwa makusudi. Nafanya kwa sababu ya changamoto.
Basi sawa, najua wewe ni mtoto wa kike ila hukufanya vizuri. Kula hela ya mwanaume. Sasa ndo Kwa hiyo watu ulichukua hela zao ndo akaamua kufanyia kile kitendo?
Hapana, ni mmoja.
Basi pole sana shoga yangu, usijali. Yaani hizo ni changamoto tu. Kwa hiyo pale nyumbani ulipofika wakakwambieje?
Nyumbani pia nimefika nikapewa kipigo, nimepigwa wewe. Nikaamua bora nikimbie.
Uliwaeleza lakini eh?
Hawakutaka kunisikiliza.
Na wifi yako?
Yaani hakuna aliyetaka kunisikiliza hata kidogo.
Kwa hata wifi yako jamani hamna kusikiliza wakati ni mwanamke mwenzio.
Yaani hakutaka hata kunisikiliza. Ndo kwanza yani alichombeza maneno pale kidogo.
Na baba?
Baba naye ndo hivyo hivyo alichochea sana apigwe, mara afanye nini, nilichapwa mno na baba.
Unasikia? Usijali. Yaani hizo ni changamoto tu ndugu yangu. Yaani usijali kabisa.
Nataka ujue kuwa mimi nina mimba yako.
Nini?
Nina mimba yako.
Hivi una akili timamu kweli? Yaani hebu kwanza rudia. Umesema una nini?
Kwani hujasikia?
Afu binti usitaki kuniletea ujinga. Si unanielewa? Usitaki kuniletea ujinga. Una mimba yangu mimi. Oya sikia.
Wewe unafikiri mimba ya nani?
Oya sikia. Mwambie kitu kimoja. Uelewe kabisa akili zangu mimi waga fyatu. Nilichokifanya kule, ujue akili yangu ilikuwa fyatu. Alafu sije ukapitia lile tukio kuniambia mimi na mimba. Wewe una mimba yangu. Sawa? Nakwambia mambo haya matatu uyashike na uyaweke kichwani. Cha kwanza, sawa? Sikujui, sikupendi, sikuhitaji na hiyo mimba sihitaji. Sasa kama umekosa mtu wa kumpa mimba, ukaamua uje kwangu unipatie hiyo mimba, mimi nimefeli.
Mwenyewe sikupendi. Kilichonileta hapa ni mimba yako.
Toka basi sasa kama unipendi mimi toka. Oa, usitaki kunichechua. Sawa? Ni mwenyewe malaya tu. Kwa hiyo ukihisi kwamba mimi labda mwanaume niliyetulia nini, mimi malaya ujue. Kwa hiyo nitakuzingua tuondoka.
Basi poa.
Toka basi, poa nini, si utoke?
Kuanzia leo nakuacha huru na maisha yako.
Ndio ninachokitaka.
Nafuata maisha yangu. Sitakufuata tena na sitakusumbua. Uko huru.
Uko vizuri.
Mimi naondoka.
Ondoka bana. Yaani tangu lini malaya aoe awe na mwanamke? Wewe vipi? Mwenyewe napenda wanawake kani. Alafu niletee mimi. Yaani nianze kuhudumia mwanamke mimi? Mwenyewe malaya. Puzi nini? Sasa bishanizingua hivi, yaani puzi puzi.
Nini mbona kimya kimya?
Wifi, kuna kitu kimenichafua humo ndani ndio maana nimetoka nakimbia.
Wewe wifi. Hebu njoo hapa. Kutapika umeanza lini?
Wifi, ndo kama unavyoniona.
Mimi sijakwambia uniambie sijui kama ninavyoona, nimekuuliza kwa kutapika umeanza lini mwenzetu?
Ni leo tu.
Shida nini? Unaweza ukaniambia?
Ndio, naweza nikakueleza.
Nisikilize.
Unakumbuka ile siku tumeenda kisimani mimi na wewe kupata maji? Tulichota maji alafu baadaye wewe ukatangulia, mimi nikabaki nyuma. Baada ya hapo nilibeba maji nikatwisha. Baadaye nikaanza kwenda sasa. Nimefika njiani mle nikakutana na wavulana wawili.
Sasa wewe tulikuwa wote wifi yangu. Kilichokukalisha huko nyuma nini?
Kuna kitu nilisahau kule.
Kuna kitu ulisahau? Ulikutana nini?
Kuna jamaa mmoja alinipaga hela yake. Nahisi hilo tukio nishawahi kukuelezea. Unavyoniona nahisi kama vile siko sawa kabisa yani.
Uko sawa yani kivipi?
Yaani nahisi kama sijui, yani hata sielewi nina nini tumboni mwangu.
Kwa hiyo unamaanisha una mimba au?
Nahisi kichefuchefu, kizunguzungu, natamani kula vitu vichache vichache.
Wifi una mimba eh?
Mwenyewe sielewi kwa sababu bado sijafanya vipimo.
Sasa wewe kitu gani kama unahisi tumboni sijui kuna nini, unatapika kichefuchefu. Sasa itakuwa nini? Mimba eh? Alafu ile siku hadi unapigwa pale ulikuwa wapi kusema? Eh? Wifi. Wewe si mtu mzima kabisa.
Ni kweli, lakini hamkutaka kunisikiliza.
Aya, umebakwa. Siku ile ukashindwa kuongea hadi ukapigwa. Aya, sasa mimi naenda kumweleza kakako kila kitu. Sijui unanisikiliza?
Lakini wifi,
Mimi sitaki cha lakini wifi. Naenda kumwambia Sasa utaishije?
usinifanyie hivyo kwanza.
Kila kitu wewe unaficha.
Subiri tujue hili jambo tunalipeleka vipi.
Mimi naenda kumwambia kakako. Kakako ndo atajua wifi.
Lakini wifi,
Eh? Hebu niache.
nisikilize basi wifi yangu. Kwa nini hutaki kunisikiliza?
Kakako ndo atajua, mimi siwezi. Sasa usipomwambia kakako nani atakusaidia? Eh?
Wifi, naomba unisikilize kwanza.
Mimi naenda kumwambia kakako.
Hapa nishatokewa na ya kutokea. Nyumbani ndio hivyo, hawataki kunisikiliza. Mwenye mimba naye ndio hivyo, hataki kunisikiliza, yani hataki kabisa hata kuelewa. Sijui hata nafanya nini mimi.
Mwangu sikiliza.
Wewe naye.
Njoo sasa, nina shida unisikilize lakini.
Sawa.
Uko busy tu na mambo yako. Sasa sikiliza. Sasa sikiliza. Hapa nimetoka kuongea na wifi. Nilikuwa zangu kule naoshaosha vindoo vyangu. Mara kaja kiki kiki anakimbia. Kaanza kutapika kwenye migomba kule. Nikamuita nikamwambia wifi shida nini? Ndo kaanza kunielezea.
Kwa hiyo unamaanisha hebu nenda kwenye point, sijakuelewa. Anatapika anaumwa au
Kanieleza kila kitu. Ile siku tumeenda kuchota maji, mimi nikamwacha nyuma. Sijui alikutana huko na vijana, sijui vibaka wakambaka.
kambaka?
Ndio. Aya, sasa hivi yuko mimba.
Hebu nenda kanitie. Yupo wapi? Yupo ndani?
Ndio.
Kanitie.
Aya, subiri kwanza nimalizie kazi yangu huku, alafu nitaenda kuitia.
Fanya haraka.
Aya, okay sawa.
Bana mara mle.
Tuliho hapa.
Ba uli ha. Na moto kilala kashia twako kwilila. Gana ana ko kapya ka.
Lakini no mwitunja wane.
Ah, ili amba teyoko.
Ehe.
Ah, sawa sawa. Ah, ulina baba na baba mara baba.
Eh. Ina nzengo ngishane.
Mpola mpola baba, mpola baba.
Niye baba kumjesha, niye kumjesha.
Mara tuliho sawa.
Ange ndina kiwingana.
Ya. Turakiche rero hamo kashira kamo.
Iya na kana ka toshito.
Aya lelo.
Eh.
Webo kangwaga kaki hiti.
Nare baba nare bekereja mako.
Ah.
Mara kaduka gete malango bakaya kaba abana mara malango.
Mata baba. Eh. Ah.
Niza kumyerera ngo shiko nyingi.
Takwira hoji.
Shiko nyingi.
Tena honse kana wane ngone.
Sawa sawa. Nangongosha nkuwa na watola.
Ndungosha naligiko kine.
Kiruru na ngongosha. Makina wana mara bana ba dore kura gege do na.
Anko nakamwero wa mai keki.
Ha?
Kama kine heru nyenta bise.
Batakira ko yiza ko ngwane don ka be para nyama na ka me do awe na wa yo tora shi.
Ya tukweta kine heru na biso ko tuyo tuma nani lulu.
Makombe no kalisa sa madoro nini getu.
Ehe. Ya.
Yaya kayomba tali tali ado.
Atari tari.
Aha.
Alama zwa mtu wana. Ha? Awo ngani mara da.
Ya.
Ha?
Ako yote
Mipango ya bayanti
Kajua wote haina kwa mpango kwa.
Kone lukete.
Wabole mana mami anga hii.
Ne lukete.
Uyichanganya nyanda upandika.
Twakureka mukela simama milanga.
Yana ile njwangu nulule ngusha.
Ya ya. Ankoma nkuru akina.
Ah, mami koma mikulu agako ikala masaka.
Mashukuru hena haha.
Makoboko koko. Atachaga mo mweno mo.
Haki.
Makoro mwana kabisa makoboko. Makoboko kwenu kwa.
Ne kuni no kwantunga.
Mayo ale kule nani ale ona mle.
Fuma fuma katu ali ali
Nankombuliro ngikuru mweno.
Ali hatu.
Yo. Wakora geke nyanda nakahima. Ah, ukawasha wako jantwe ya lulu. Yanda rani
Kaka baba, mhola baba, mhola tu baba.
Kashwaro hatu.
Samahani kwa sababu na maongezi haya na kitu na hiki Kiingereza.
Taina ya dunya Swahili Swahili yako we.
Nena kuna bale ukatoma.
Leo bateja no mamjini ningo.
Na twara tera chana kahabu bakwa baisa hena bayo yomba Kiswahili tu. Obisa hena obisa tuli kushijiji
Leo natona matangi nisigawa
Ehe. Namna ine kutola mwana ndulu.
Ndio uma ni baba utola. Yangi yanda ya heshima gete.
Baba, kuna taarifa kidogo nimeileta hapa. Taarifa yenyewe, katika taarifa nilizozipata kutoka kwa wifi yake, inasemekana kuwa ana mimba.
Eh? Ale botito. Ya. Njala ya wakina ini ya makini. Omwana.
Eh?
Kine helo leki.
Abuyo kumya.
Ihari.
Ya tumwera bali kuti twakine lulu.
Kale hosheka wano wa Maria shule shule haki.
Hey.
Ya.
Mpango ya uyanje hii.
Ale botito ha.
Inavyosemekana ni
Hakuna kitu kigumu kama imani. Imani ingekuwa ni rahisi, nadhani kila jambo lingekuwa linawezekana, lakini swali linahusu imani. Kwa hiyo nimemwamini kwa maelezo yake, lakini katika imani itachukua muda.
Mimi ninashindwa kwamba niseme vipi. Labda kakangu tuwapatie muda, labda mjaribu kuongea nyinyi watu wawili tuone mtawekaje.
Unajua dada, yaani hapo ni maamuzi yao sasa. Kaongee waone vipi na maisha yanaishaje.
Rose, nahitaji mazungumzo na wewe. Cha kwanza nikupe pole kwa mambo ambayo yamekukuta. Naamini kila binadamu anapitia changamoto, lakini ninachokiamini zaidi, sijajua kama ni Mungu aliruhusu wewe upitie katika hilo swala, lakini ninachowaza ni kitu kimoja. Umesema ulikuwa na changamoto ya kifedha, na nilikwambia baada ya kwenda chuoni tutakuwa tunafanya mawasiliano. Kwa nini hukutaka kufanya mawasiliano na mimi mpaka ukajiingiza kwenye tamaa ya kuanza kuchukua pesa za wanaume?
Ni kweli. Kwa nini nilifanya hivyo? Kwa sababu hiyo ni bahati mbaya. Zile namba ulizoniachia zilipotea, Na hiyo iliniletea shida sana kwa upande wangu.
Kwa hiyo ukaona bora unachukua pesa za wanaume, si ndio? Ukaamua kudanga.
Sio kwamba niliamua, mazingira ndio yaliyonifanya nifanye hivyo pia.
Cha kwanza moyo wangu umeuvunja vunja. Hata vile vipande ulivyovitupa nikivitafuta siwezi nikaunganisha nikapata hisia tena zile ambazo mwanzo zilikuwepo. Rozi,
Hapana.
toka naondoka nilikuwa na matumaini ya kuishi na wewe kama mume na mke, lakini kwa sasa nashindwa. Hapo ulipo wewe ni mjamzito, mbaya zaidi ni mimba ya mbakaji. Lakini pia saizi wewe unahitaji huruma yangu ya kuishi na wewe. Kimsingi ni kitu ambacho hakiwezekani, licha ya kwamba kitu ulichofanyiwa ni cha kinyama na familia yako ikakufukuza, lakini ugumu ni kwamba tayari una mimba tena ya mtu mwingine. Naomba unisamehe kama hayo unayozungumza yanakuumiza, lakini nashindwa kuelewa wala kuamua nifanye nini. Kwa hiyo kwa maamuzi yangu ya kuumiza, ila kimsingi siwezi. Nakupenda sana lakini siwezi. Kwa hiyo sina mambo mengi ya kuzungumza, lakini mwanaume nadhani aliyekubaka unamfahamu. Wewe nenda kafanyeje? Kamtafute. Nadhani alikataa mara ya kwanza, sasa hivi atakubali, na kama akikataa atakuja alea hata mtoto wake, maana kuna wamama wengine wanalea watu mimba zao mpaka wanaweza kujifungua kwenye mazingira salama. Mimi naamini baba wa mtoto yupo, lakini sidhani mimi nastahili kuwa baba bora kwa huyu mtoto saizi. Samahani sana.
Lakini nataka kukuuliza swali moja.
Nakusikiliza.
Unafikiri maamuzi uliyochukua ni sahihi? Hmm?
Wewe unahisi nimekosea?
Kwa upande mwingine utakuwa umekosea.
Ilitakiwa nifanye nini?
Hivi unadhani mimi yaliyonitokea niliyataka au niliyaomba? Hmm?
Jibu ni hapana.
Ni kwa nini sasa unifanyie hivi? Na kila kitu yani unakijua kabisa ni nini kilichonitokea, na ni kwa nini unachukua maamuzi magumu kama haya? Elewa kabisa mimi bado nakupenda na nilifanya hivi kwa ajili ya kujisaidia tu. Mimi bado nina upendo kwako. Kwa hiyo naomba unisikilize na unifikirie kwa mara nyingine tena. Sitaki kukupoteza kabisa, japokuwa niko kwenye hii hali. Nakuomba tafadhali, usinifanyie hivyo kabisa yani.
Wewe ulijua una mimba, si ndio? Nafikiria kuzungumza, lakini nahisi nitamkufuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi pia ni muumini mzuri tu. Mpaka akili inanituma kwa nini usingetoa tu hiyo mimba nisishuhudie kwenye macho yangu. Lakini kuna wakati mwingine nafikiria, sijui kwa nini Mungu ameamua kunipa mtihani mzito hivyo wa kiimani.
Mpaka saizi sijui kuishi na wewe ni sahihi au ni kosa, na kukuacha wewe sijui kama kukuacha ni sahihi au ni kosa. Kwa kimsingi katika maamuzi yangu bado niko njia panda. Ni heri ningekuwa najua kwamba wewe ndio mke wangu niliyepangiwa na Mwenyezi Mungu, ilikuwa ni jambo rahisi sana. Ila ugumu ni kwamba hata Mwenyezi Mungu mwenyewe kanifumba, sielewi lolote.
Nimekuelewa. Kwa hiyo wewe unahisi ningetoa hii mimba ingekuwa ni sahihi au ingekuwaje? Kwa mfano, ni kwa nini nitoe kiumbe kisichokuwa na hatia kwa makosa yangu binafsi mimi, na hayo makosa nihamishie kwa mtu mwingine? Ungelikuwa ni wewe ungejisikiaje? Hujui kama hiki kiumbe ningekitoa huenda ni msaada wangu wa baadaye, na sijui Mungu amepanga nini kuhusu huyu mtoto aliyeko tumboni, na ndio maana sikufikiri hayo maamuzi kabisa yatendeke. Nataka nikuulize swali moja. Yaani unataka uniache kwa sababu mimi nimebakwa au kwa sababu niko mimba ya mtu mwingine? Naomba uniweke wazi. Ni heri uniambie na sio kuniacha kwenye mafumbo. Naomba uniambie.
Sijaamua kukuacha kwa sababu umebakwa, na wala sijaamua kukuacha kwa sababu una mimba. Umezungumza maneno mazito, najaribu kuyafikiria pia na kuyaweka katika hali ya utu. Hili sio kosa lako. Pengine wazazi wako ndo wana makosa kwa sababu walishindwa kukuhudumia kama binti yao. Ndio maana hata ulipowaomba pesa walikunyima. Na wewe njia sahihi uliyoiona ni kuanza kuweka urahisi kwa wanaume na kutumia pesa zao, ambao leo hii ndio imekuletea changamoto. Si wewe tu ambaye unapitia hii changamoto, lakini naamini hata mabinti wengine katika jamii na wenyewe wanapitia hii hali. Binti anapokuwa, wazazi wana imani kwamba tayari anaweza akajitegemea. Kumbe mtoto wa kike anapokuwa nyumbani bado anahitaji malezi ya baba na mama, bado anahitaji huduma ndogo ndogo za mahitaji yake ya msingi kama mwanamke. Kwa maana kuna mabinti wengine wanakuwa wanakaa nyumbani, hawana kazi, lakini pia hawana kitega uchumi chochote kile ambacho kinawezesha kupata mahitaji yao ya msingi ya kiubinti kama ambavyo ilikukuta wewe. Kwa mimi naamini kama wazazi wako wangekutimizia mahitaji na kukuhudumia ilivyotakiwa, nadhani usingeingia pengine kwenye hivi vishawishi vya kuanza kuchukua pesa za wanaume. Hili ni kosa la wazazi, ijapokuwa mimba ni ya mbakaji, naye alikuwa anatetea pesa yake kwa sababu ulishindwa kumtimizia haja yake. Naomba unisamehe kwa yaliyotokea. Pia nimegundua kuwa ujauzito sio kosa lako, ila ni kosa la wazazi kushindwa kutimiza wajibu. Mimi nimekusamehe, lakini pia nimeona vyema ni bora nikaendelea kuishi na wewe, kwa sababu mtu pekee ambaye nilikuwa nimebaki kama msaada ni mimi tu, na ndio maana uliamua kukaa mbali na wazazi wako ukienda kutafuta hifadhi kwa ajili ya kunisubiria. Huyu naye ni mtoto kama watoto wengine, ana haki za msingi na za kuishi kama haki za watoto wengine na kama tulivyoweza kukua sisi. Nitailea hii mimba mpaka mtoto atakapozaliwa. Sitojali hata kuwa mtoto wangu, nitakuwa baba mlishi, lakini namuhesabu ni mwanangu kwa sababu wewe pia natarajia uwe mke wangu. Naomba nisamehe kwa maneno mazito niliyokuambia kukwaza.
Nimekusamehe na pia ninashukuru kwa maneno yako mazuri.
Binafsi nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Naomba tuungane pamoja katika hii safari ya maisha ambayo tumeianza kwa hatua ngumu. Mungu aweze kusaidia tuweze kufika salama. Nishatoka masomoni. Cha msingi saizi turudi tu kwa wazazi. Hatuwezi kukimbia kwa sababu kule ni kwetu. Turudi nyumbani ukawaelezea hali halisi, na mimi nitaenda kuambia kuwa nimekubali kuishi na wewe. Kwa hiyo watupe baraka tu ili tusianze kuishi kihuni tena tukapata matatizo mengine.
Nimekuelewa mpenzi wangu.
Money money gina sa just
Love Sound.
Naweka masomali wengine kunaga nikuposti mami kama DJ Mwanga, sitajali kama Konde Boy akisema ni ushamba, na ufia muhindi wa kusini watu watakupenda, sidhani kama Vanny Boy macho yako tayapenda, kanishauri ni mimi nawe yatapita, kwa maana nanipenda nami nakupenda, utonitenda wala utoenda, utoniacha niumizwe mimi na mapenzi, na mapenzi oni malo mimi kipofu wawa Indiano omoyo nyonaho ngine ntaloho baby body no, body no, nobody no, nobody no, nobody no, baby body no, nobody no, nobody no, nobody no, nobody no, baby body no, body no, nobody no, nobody no, nobody no. Sasa ninakugalamia ndo nakusifia, ila wakisha kutumia utowasikia, watakuja kusema mengi nami utanichukia, naamini sina vyovyote kwamba nitakuridhisha, kwako bora nionekane chizi mani mandigila sana, ila hilo haliniumizi maana unanifikira. Naogopa wakikudanganya na maneno yao, uniache unidharau, unione sina maana. Sio kwamba najimwamba faya ili wewe unipende, navyosema ni tahadhari, mimi nawe tujijenge, kwa maana unanipenda nami nakupenda, utonitenda wala utoenda, utoniacha niumizwe mimi na mapenzi, na mapenzi oni alo mimi kipofu wewe Indiano moyoni unao mwingine ntalovo me. Nobody no, nobody no, nobody no, nobody no, nobody no, nikishinda kulala, nobody no, moyoni, nobody no, Tumeshamaliza kazi yetu kubwa na jukumu letu kubwa ambalo lilikuwepo mbele, ambaye ni story au filamu ambayo ilikuwa inaitwa nini? Mimba ya Mbakaji. Sasa hivi tunafunga rasmi kazi ambayo tumeanza toka jana majira ya saa ngapi? Saa 9. Tunaifunga rasmi, lakini pia tutoe shukrani za dhati kwa watu ambao wote wamesapoti mpaka tumefikia hapa, lakini pia kwa familia zote ambazo mmekuwa nasi mpaka tunakuja kufikia hapa. Tunawashukuru, lakini pia Mungu aendelee kuwabariki kwa watu ambao mmejitolea kwa namna moja au nyingine, au ambao mmepoteza muda wenu kuwa na sisi hapa. Tunachowasihi na kuwaomba muendelee kusupport kazi yetu, lakini pia muendelee kutupa mawazo na kutupanua zaidi sehemu ambayo unahisi kwamba tulikuwa tumekosea au sehemu ambayo itahitajika kuongezea kitu. Lakini jambo la mwisho, tunakuja na kazi nyingine ambazo tunaanza nao kesho asubuhi. Kesho itakuwa tarehe ngapi kweli? Tarehe 23. Kesho tarehe 23, 24. Tunaanza na kazi ya nini inaitwa? Filamu yetu itaanza kesho asubuhi mpya ambayo inaitwa Kosa la Wema Wangu, ambayo pia itahusisha wasanii wote ambao wamefanya filamu ya Mimba ya Mbakaji. Hivyo tunawasihi mkae tayari tupokee kwa mara nyingine tena. Tunawashukuru na Mungu awabariki.
Kimwe na mimi.
Love Film inawapenda. Love Film iko pamoja na nyie. Love Film iko kwa ajili ya kazi bora tu. Love Film inawapenda.
Toi, shishio.